Yai linaweza likawa kuku mwingine. Kwa hivyo ndio sababu ya ibada ya mayai. Jambo lingine, kama vile mwenye hili yai alilinda, limerendwa kutoka kwa nzizi, likalindwa, likaletwa mpaka hapa, likalindwa na mwenye alibeba, akaleta mpaka kwenye altar. Praise the name of the Lord. Na leo hii yai imekalia red carpet. Vivyo ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Amen. Maisha yako hata kama yatapitia kwenye hatari ya aina gani, Mungu atayashikilia mpaka uweze kutokea. Praise the name of the Lord. Kama yai iko kwenye madhabahu, my friend, utajipata mahali ambapo hujawahi fikiria unaweza jipata. Maana Mungu wa ibada hii, Mungu wa madhabahu haya atalinda wenye maono wote. Uko hapa na uko na mayai, unaweza ukaleta. Uko hapa hauna mayai, ulisema ya kwamba nilisahau, lakini naweza nunua mayai kadhaa. Leta hiyo mayai yako ama hiyo pesa yako, iweke kwenye altar hii ya juu, tuite mayai, alafu niombe, twende kwa jambo lingine na tufanye haraka. Kileta mayai yako, unasimama pale. Kama we ni pesa unaleta, unasimama pale. Nataka kuombea. Hii inaitwa ibada ya mayai, visions. Haya ni maono. Usiende dada yangu, simama tu hapo. Haya ni maono ya maisha ya watu. Mungu vile amefanya hii mayai ilindwe mpaka ikafika. Popote ambapo utapitia, hata kama kutakuwa na hatari ya aina gani, Mungu lazima atakulinda. Unaweza ukanunua mayai, hata kama ni mbili mayai, kuja tuombee hiyo maono yako. Niko na miaka 20 tangu niitwe kuhudumu, Bwana hajawahi niambia hivi. 20 years. Huu ni ufunuo Mungu alinipatia kwa ajili ya maisha yako. Mungu anataka maono yako yafikie. Weka hapo brother. Yeah, weka hapo, weka hapo, weka hapo. Kuanzia leo, Mungu aliyelinda mayai atalinda maono yangu, atalinda maisha yangu, atalinda moyo wangu, atalinda mambo yangu. Mungu wa mayai atanilinda na jamii yangu italindwa. Ukiwa umeinua mikono hivyo, ninatangaza hivi. Kuanzia leo 21 days, miujiza ambayo haijawahi tendeka. Wengine zile kazi mnafanya 21 days Mungu atakuwa amewabadilishia. Wengine mtakuwa mmepata kazi nzuri. Wale hawana kazi mtakuwa na kazi. Wale mlitaka kusoma mtarudi shule. Kile ulitaka kusomea utasomea. Jehova atakusupport. Mungu atasimama na wewe. Wenye walidhani wameua ndoto zako, kwa maana labda ulioreka, kwa maana labda ulioa. Nataka nitangaze leo, mbinu na mipango ya shetani imetokomea. Yai hili ambalo limeletwa lilitoka ndani ya yai ambalo lilichaguliwa kutoka kwa mayai mengine, mengine yakaliwa kwenye hoteli, mengine yakaliwa kwenye manyumba, mengine yalipika makeki, lakini Mungu alikataa mama wa hili yai auliwe. Vivyo ndivyo Mungu atakulinda. Wengine wanaweza wakaangamia, lakini wewe utalindwa. Wengine wanaweza wakaondoka, lakini wewe utahifadhiwa. Wengine wanaweza wakachukuliwa, wewe Mungu atakulinda. Sema yes, yes, yes. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na sasa kuanzia siku ya leo Miaka ile nimetumika zaidi ya 30, hujawahi nizungumzia juu ya mayai. Hii ni ibada ya mayai. Naomba watu hao wafanikiwe. Naomba maono yao itokee. Naomba maono ya watoto wao isiuliwe. Maono ya watoto wao ilindwe. Maono ya watoto wao ilindwe. Ninatangazia pombe inayouzwa Kenya haitaharibu maono. Madawa ya kulevya hayataharibu maono. Uchawi na uganga hautaharibu maono. Na ninatangaza leo, uovu wote ulio duniani hautaangamiza maono. Baba, linda maono ya wazazi na watoto. Baba, linda maono, maono ya biashara, maono ya huduma, maono ya kazi, maono ya kwenda nje, maono ya kufanya kazi nchi za nje. Italindwa, itatokea in the name of Jesus. Mungu atafanya maono yako yatimie. And you will remember this altar. Utakumbuka haya mayai. Utakumbuka haya mayai. Baba, ninatangaza ya kwamba hata kama wengine walikuwa wameelekewa na roho chafu, haitawaharibu hawa. In the name of Jesus. Protection kwenu na watoto wenu. Protection kwenu na mali zenu. Baba, kulitokea korona ukatulinda. Kumetokea dhoruba ya maji na mafuriko, umetulinda. Naomba siku zote za maisha uwalinde hawa watu wako. Juzi niliongea na one of my son ambaye ako nchi za nje, akaniambia nchi ile ako kulikuwa na mvua mpaka hawakuwa wanatoka nje, lakini Bwana ulimlinda. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, hawa hata wakienda nchi za nje, Baba utawalinda. Wakienda vijiji ambazo hawajulikani, Baba utawalinda. Wakijipata kwenye maeneo ambayo hakuna mtu anajua, wewe utakuwa pale kwa ajili yao. Ninatangaza kuanzia leo, hawa utawabariki. Ibada ya mayai, ibada ya mayai. Ninatangaza siku ya leo, anayetamani mtoto na akapate, anayetamani mtoto na akapate, in the mighty name of Jesus. Kwenye hii altar siku ya leo, nilaani utasa wote, ninalaani utasa wote, nilaani utasa wote, nilaani utasa wote, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba, kama vile kuna watoto wanazaliwa bila kujulikana, wanakuja, yani wanakuja tu bila hata ripoti. Natangaza miujiza bila ripoti. Natangaza miujiza bila ripoti. Kuku haijuangi itataga lini. Ninatangaza na hawa watu wako, miujiza ikawatokee bila ripoti, bila dalili za miujiza. Ninatangaza ipatikane kwao, na kuanzia siku ya leo ninakutangazia Mungu atakulinda na watu wenu watalindwa, na maono yote itatimia. Hebu sikia vizuri, atasoma na atamaliza, si kwa nguvu zako, kwa uwezo wa Jehova. Mahali hauwezi, Mungu atamtuma anayeweza. Inua mkono, sema anayeweza. Sema anayeweza maishani mwangu. Sema aje maishani mwangu. Anayeweza aje kwa familia. Anayeweza aje maishani mwangu. Kutoka dakika hii Anayeweza aingie. Okay, mi natangaza hivi kutoka leo, mahali huwezi, Mungu atamtuma anayeweza, na ninatangaza hautakwama maishani. Anayeweza atakuwa amekugojea pale. Natangaza anayeweza kwa ajili ya watoto hao wako, anayeweza kwa ajili ya kulipa hiyo deni, anayeweza atakuja, anayeweza atakutetea, anayeweza atakesi hiyo kesi, anayeweza atamaliza hayo mambo. Ninasema kuanzia leo kwa ajili ya ibada, kunaye ametumwa, anaitwa anayeweza, anayeweza. Na kuanzia leo mpokee anayeweza kwa watoto wako, anayeweza kujenga nyumba, anayeweza kununua gari, anayeweza kufanikisha maisha, anayeweza kukupeleka ng'ambo, anayeweza. Pokea anayeweza in the name of Jesus. Mungu awabariki na awatende mema. Maswali ni hii mayai yote itaenda wapi? Hiyo si yako, wewe enda, wewe wachana na mayai. God bless you.